Karibu. Siku utakuwa na mgonjwa karibu, ndio utajua universal health cover is very important. Mimi kuna watu wameniambia wale wako karibu na mimi. Juzi nilipoteza rafiki yangu sana, kijana ambaye ameni support kutoka 2007, na siku alikufa, wale wanatoka kwangu wanajua, tulikuwa tunamuita governor. Huyo kijana nilimpeleka mpaka Tenwek, nikampeleka Kisii, Eldoret, ikashindikana. Nikaambiwa, "Mheshimiwa, mahali imefika, it is stage 4, you can only manage him." I took him to a private hospital nearby because I didn't want to take him home. Akuwe managed. Wakati alikufa on 16th of November, the first question I asked, "How much is the bill?" When I sent one of the ndugu yake kuangalia, akaniambia, "Mheshimiwa, hii SHA ni mzuri sana, imelipa bili yote." So what I am saying is SHA may have challenges. It may have challenges, but let us point out those challenges to the CS, to the government, to the PS. And when you point them out, mimi kama mmoja ambaye niko kwa serikali, tutahakikisha hizo challenges zitatuliwe ili hii SHA tusiue. By the way, let me tell you, NHIF had reached a point it was not working. Nairobi Hospital, we owe them 663 million as we speak. It is not sustainable. So this system may not be perfect, but we are improving it. You just need to give us space. I wish I had time, I would have told you another story and you'd have agreed with me that it is important. Corruption.